Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika ubuyu wa Zanzibar. Ubuyu huu ni rahisi sana kuupika na unaweza kufanya biashara kubwa sana na ikakupatia kipato. Na tusisahau kwamba tuna darasa letu la WhatsApp lina wanafunzi zaidi ya 352 wamejiunga na ubuyu wa Zanzibar. Kwenye description kuna link ya wanafunzi waliofanikiwa na jinsi walivyoelezea. Tunakwenda kuanza kupika. Hatua ya kwanza, tunaanza kupiga ubuyu wetu kwa kuweka kwenye kiroba ili uweze kuchambuka ubuyu ubaki mmoja mmoja. Usiwe mweusi tu, uwe mmoja mmoja. Leo hapa nimerudi nyumbani nikamwambia wadogo zangu leo hacha niwafundishe jinsi ya kupika ubuyu. Ila wakati nawafundisha na huku nitashuti video na wanafunzi pia wajifunze. Hapa kuna dada yangu huyu hapa anaitwa Amina, pembeni hapa kuna mdogo wangu anaitwa Musa. Kwa hiyo kama kawaida hapo tuna baada ya kuupiga ubuyu wanautoa hivyo wanauweka kwenye beseni kama hivyo unavyoona hapo. Umeona, ukishaweka kwenye beseni hivyo unauchambua mmoja mmoja, ambao upo mmoja ukiwa miwili unauvunja ubaki mmoja mmoja. Kwa hiyo unauchambua vizuri kabisa ubuyu wako kama hivyo. Umeona, ubaki kama hivyo. Ubuyu ukiwa hivyo ndio unakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo hapo ndio hivyo ambavyo unavyotakiwa ufanye. Okay, sasa tufahamu mahitaji. Mahitaji ya kutengeneza ubuyu wa Zanzibar: namba moja, mbegu za ubuyu, sukari, unga wa ubuyu, ladha, mona, rangi, iliki, tangawizi. Hayo ndo mahitaji yetu ambayo tunakwenda kutumia. Twende moja kwa moja jikoni. Sisi tunatumia jiko la kuni kama hivyo unavyoona hapo. Kwenye hili jiko la kuni, hatua ya kwanza tutaweka maji. Haya maji nilisaga tangawizi nikayachuja na haya maji, kwa ile maji yalikuwa ni ya maji ya tangawizi. Baada ya hapa nikaanza kuweka sukari yangu na kukoroga shira kama hivyo unavyoona hapo. Nakoroga vizuri kabisa shira yako kama hivyo unavyoona. Umeona, baada ya hapa nachukua rangi naweka. Nachukua rangi ambayo natumia mimi nyekundu. Kampuni ya rangi niliyotumia nimetumia Pradip, moja ya kampuni ambayo inatoa rangi mzuri sana. Pradip. Kwa hiyo nakwenda kuweka rangi na koroga kama hivyo unavyoona hapo. Na koroga hadi mchanganyiko wangu unachanganyika vizuri. Baada ya hapa nakwenda kuweka iliki. Unaona, nakwenda kuweka iliki alafu nachanganya. Naweka iliki vizuri, naweka iliki hapo. Hii iliki haikuwa kali sana, kwa hiyo niliweka nyingi sana. Na ulitoa ubuyu moja mzuri sana sana sana. Kwa hiyo hapo nakoroga shira yako hayo hapo iko tayari kabisa hapo. Unakoroga hadi ianze kuiva. Kwa hiyo baada ya hapa shira yako hiyo inaanza kuweka ladha. Tunaweka ladha afu kisha tunaipua tunaenda kuweka kwenye mbegu. Shira imeshaiva, tunakwenda kuweka kwenye mbegu kama hivyo unavyoona hapo. Umeona? Hapa unaendelea, unaanza kuchanganya mbegu zako zote ili ziweze kuingia shira. Unachanganya vizuri, unauchanganya mbegu zako vizuri kama hivyo. Shira ni mchanganyiko wa sukari, maji na viungo vingine. Unachanganya kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa naanza kuweka unga kidogo, kisha nachanganya. Naweka unga Hivyo kisha unachanganya. Unachanganya hivyo kama hivyo unavyoona hapo. Naongeza unga ili uweze kupata vipimo vyote vya upishi mzuri wa ubuyu wa Zanzibar, ukatoa ubuyu mzuri kama ambao utauona hapo mwishoni. Tutafute WhatsApp namba yetu inayotembea hapo, niambie Mwalimu Saranga nataka kujifunza ubuyu wa Zanzibar. Mimi nitakupa muongozo, utajiunga kwenye grupu la kujifunza. Karibu sana kujifunza kwetu. Pia tuna madarasa mengi mbalimbali. Kwa hapa naendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona hapo. Unaona? Changanya hapo ubuyu wangu safi kabisa. Umeona kama hivyo. Unaona hivyo, unachanganya vizuri kabisa hapo. Kwa ni rahisi sana kupika ubuyu wa Zanzibar. Ni wewe tu kuamua sasa nataka niwe mzalishaji. Wanafunzi wako, wateja wako wao utawauzia jumla na rejareja. Wewe ndio utaamua. Wewe ndio utaamua. Unaweza kuuza mikoani wapi. Ni kubrandi tu biashara yako ili iweze kwenda sokoni zaidi. Kwa mimi niliamua kutengenezea hii video uweze kujifunza namna gani tunapika ubuyu wa Zanzibar mzuri, fantastic, mtamu sana. Na namna gani, mambo gani ya kuzingatia, ni vitu kama hivyo. Ukiona unapika hautoki vizuri, ujue unakosea vipimo. Kwa hiyo ili upate vipimo, tutafute sisi kwa namba yetu ya WhatsApp, tutakupa vipimo. Tutakupa mwongozo, utalipia, utapewa vipimo, utajifunza, utatengeneza, utatushukuru sana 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 zaidi ya sana kwa kupata hii formula ya ubuyu wa Zanzibar, utatushukuru sana. Karibu sana, karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga. Kwa hapo unaendelea kuchanganya kama hivyo, unauacha baada ya dakika kadhaa ili uweze kuingiliana vizuri, kisha unauchanganya hivyo. Baada ya hapa, kama kawaida, mimi huwa natayarisha ndoo yangu, huwa naweka kwenye ndoo, naweka mapaka mafuta, naweka kwenye ndoo na uacha kwa masaa 12 hadi 24, inategemea. Baada ya hapo nakuja kuutoa ubuyu, unakuwa kama hivyo. Umeona unakuwa kama hivyo. Hapo unaona kama mkavu hivi, ila sio mkavu, ubuyu mmoja mzuri sana. Hapa utaona unakuwa hivyo. Nikishautoa hivyo nakwenda kuumung'unyua. Hapa kisha unavaa gloves, ila sisi hatukuwa na gloves, basi hapo unaenda tu kuumung'unyua kama kawaida hivyo. Kwa hiyo ubuyu wetu unakuwa kama hivyo unavyoona hapa. Ni rahisi sana kupika ubuyu, nadhani umeona hapo. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga. Huo ndio ubuyu wetu fantastic, mzuri, mtamu baraa. Karibu sana, karibu sana kujifunza kwetu. Karibu uje kujifunza biashara hii, utaifanya itakulipa sana. Karibu sana. Nikutakie siku njema. Huo ndio ubuyu wetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira.